Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wanafunzi wenzangu, kama ilivyokuwa ada, tunakutana tena leo kwa wakati mwingine na kwa ajili ya darsa zito kabisa, na hii tunazungumzia hapa ni Yanabiul Maarifa. Tuko ndani ya Yanabiul Maarifa. Darsa letu hili la Sheikh Yusuf Diwani haulipati maeneo kwingine ila ni ndani ya Yanabiu Almaarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa. Ni kweli wako wetu watu wengi sana ambao ni wapenzi wa shekhe, walifika sehemu wakamfuatilia shekhe mpaka wakasema haifai kusema Yanabiu Almaarifa, bali ni bora tuseme ni baharu almaarifa, yani ni bahari kabisa ya maarifa. Wallahi nikwambie, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie mimi na wewe tuweze kuipata hii taaluma kubwa. Na sasa nikwambie, jipange, tuingie katika somo hili. Masomo ambayo shekhe anayafundisha hapa ni fani mbalimbali. Mfano tunayo nahau, tuna fani ya sarfa, fani ya balagha, fani ya mantiq, fani ya usul fiqhi, mustalahul hadithi, fani ya ulumul qurani na ulumul hujja, tarhul hujja wa ila ma dhalik. Fani mbalimbali ambazo Sheikh Yusuf Diwani anazifundisha hapa hapa Yanabiu Almaarifa. Kwa wakati huu leo tunayo fani hii hapa, unaona hapa ni ilmu almantiq. Ilmu almantiq maana yake ni fani ya mantiki. Leo tunasoma fani ya mantiki, lakini kumbuka somo lililopita tulisoma ilmu hii katika upande wa atasawur. Atasawur tulisoma ni nini? Tukasema, tukaelezwa na shekhe kama alivyotueleza. Mimi na wewe jambo la msingi ni kukumbuka kudurusi tu. Leo shekhe amesema atatufundisha katika sehemu hii hapa atasdiq. Leo tunahitaji kujua atasdiq kwa sababu somo lililopita shekhe alitufundisha kwamba ilmu imegawanywa sehemu ngapi? Mbili, atasawur na atasdiq. Tukasoma sehemu moja ya atasawur. Leo shekhe anatufundisha atasdiq. Inshallah kwa wakati huu naomba nimuinue Dr. Sayyid Maulaya Sahibu al-Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu mwalimu ainuke kwa heshima kubwa kabisa aje aweze kutupa taaluma hii. Inshallah, karibu shekhe wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ikhwani, insha Allah leo tunaendelea tena katika darsa zetu, hasa katika grupu letu hili linalofahamika kama Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Na leo tunaendelea katika fani ya mantiq, na kama ilivyo ada na kawaida, kitabu ambacho tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Khulasatul Mantiq, kilichoandikwa na bwana mkubwa Dr. Abdul Hadi Al-Fadli. Na inshallah katika darsa zetu zilizopita, leo ni mwendelezo wa ilmu hii. Nakumbuka tulisoma ilmu ambayo tukaeleza katika masala ya ilmu tasawur, tukasema ilmu tasawur ni nini? Huwa intibau surat fi dhihni, ni kujichora picha katika akili ya mwenye ilmu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ilmu hii ina migawanyo yake, kwa maana kuna tasawur na kuna tasdiq, kama jinsi ambavyo tulivyochora hapa. Na ilmu tasawur imegawanyika, kuna tasawur daruriyun na kuna tasawur nadhariyun. Lakini kadhalika na ilmu tasdiqi nayo imegawanyika, kuna tasdiqu daruriyun na kuna nadhariyun daruri, yani tasdiqu daruri nadhari. Hizi zimegawanyika katika hali hizi. Kwa hiyo tulianza kuona taarifu ya ilmu tasawur. Leo tutakwenda kuangalia taarifu ya ilmu tasdiq, alafu tutakuja kuzigawa katika tasawur daruri na tasawur nadhari na tasdiqu daruri na tasdiqu nadhari biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Ifahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School inayopatikana pale Kigoma Ujiji, Tanzania. Chuo hichi kimejengwa mwaka 1943 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nikiwa chini ya katika taaluma Kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala, kwa maana malezi, kutoka kwa Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi mashekh zetu hawa, awape kheri nyingi na neema nyingi kutokana na yale waliotupa, na alhamdulillah nasi tunayatoa kutokana na namna ambavyo tulivyopewa na mashekh zetu biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tunaingia katika ilmu almantiq. Ilmu hii ya mantiq tunasema at-tasdiq. Tunakwenda katika ilmu tasdiq, ilmu ya kusadikisha. Ikoje ilmu ya kusadikisha? Kwanza taarifu yake ni nini? Hili neno tasdiq tunasema at-tasdiqu huwa al-i'tiqadu bi shay. Tasdiqi maana yake nini? Maana yake ni wewe pale unapokubali kitu, tunasema huwa tasdiq huwa al-i'tiqad, ni pale unapoitakidi, kwa maana imma kukubali au kukataa, ndiyo itiqad. Maana yake bishai ni kuitakidi kitu au kukikubali au kukikataa kitu, ndiyo maana tunasema at-tasdiq katika watu wa fani ya mantiq. Maana yake nini? Anna tasdiqa yusawi al-i'tiqad. Ukisema neno tasdiq maana yake ni sawa sawa ukisema a'taqid, ninakubali kwamba kitu fulani ndivyo kilivyo, au ninakubali kitu fulani sivyo kilivyo. Ndiyo maana yake kusema at-tasdiq. Kwa watu wa fani ya mantiq wanasema ni sawa unasema a'taqid katika hali za namna hiyo. Lakini wanasema ulama wa fani hii kwamba majalu tasdiq, njia za kufikia ilmu inayoitwa at-tasdiq. Hii tasdiq nini? Anasema litasdiqi majalun wahidun faqat, ya kwamba hii ilmu ya tasdiq njia yake ni moja pekee, yani ina njia moja tu. Ilmu tasdiq njia yake ni moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka uende ukaone sasa namna gani wewe unakwenda kuyafahamu mambo kitaalamu na kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema nini? Njia hiyo ni ipi? Huwa nisbatu fil jumlati al-khabariya. Kanuni ya tasdiq ni kitu ambacho kinachonasibisha katika jumlatul khabar. Katika jumlatul khabar tunapoisema jumlatul khabaria ni sawa tuseme kama mubtada na khabar kwa watu wa fani ya nahau. Wa maanahu, na maana yake anna tasdiqa i'tiqadun, ya kwamba kule kusadikisha, tasdiqi ni kukubali, yani ni itikadi ambayo yataallaqu bilhukmi baina shay'ain, inayoshikamana na hukumu baina ya vitu viwili. Hili neno tasdiqi ni kule kuitakidi, yani kule kuamini, yani imani ambayo yataallaqu bilhukmi, inayoambatana na hukumu baina shay'ain, baina ya vitu viwili. Famathala, mfano ukisema hinama naqul, tunaposema hivi almunakhu harun, mkoa ni wenye joto, yani mkoa una joto. Tukasema hivyo, najid amamana jumlatan khabariya muallafatan min musnadin ilayhi wa huwa almunakh, wa musnad wa huwa harun, wa nisbatu baina almusnad ilayhi walmusnad wa hiya alhukmu ala almunakh bi annahu harun. Naona sasa utamu wa ilmu hii unapoanza katika hali za namna hiyo. Tunaposema almunakhu harun, mkoa ni mahala penye joto. Najid, tunakuta amama na mbele yetu jumlatan khabariya, kuna sentesi ya khabaria. Tukisema jumlatul khabaria, maana kuna jumlatun fi'liya kiwatu wa fani ya nahau na kuna jumlatul khabaria. Kwa tunakuta ni jumlatul khabar, kwa maana ni mubtada na khabari yake. Muallafata, vimeshikamana, min musnadin ilaihi, kutokana na kile kinachotegemezewa kwacho, wa huwa almunakh, nayo ni mkoa. Mkoa ndio kitu ambacho tunaita musnadun ilaihi, wa musnad, na kinachojitegemeza katika mkoa huo, wa huwa harun, nalo ni joto. Yani hii ni mifano ambayo tunaitoa katika mazingira kama haya. Mfano ukisema alkitabu mufidun, alkitabu Mufidun, kitabu ni chenye kuleta faida. Kwa hiyo hapa tunakuta ni jumlatul khabariya. Jumla hii inakuwa imejitengeneza min musnadin ilaihi wa musnad wa baina almusnad wa musnad ilaihi alhukmu, na baina ya musnad na musnad ilaihi ndio tunapata kitu kinachoitwa hukum. Ndio fani ya mantiki hiyo. Sasa ndio tunaanza hapo kwenye ladha ile ya mantiki yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huwa musnad wa musnad ilaihi wa nisbatu baina almusnad ilaihi walmusnad, na mahusiano baina ya kinachoitwa musnad ilaihi kwa maana jina la mwanzo, wal musnad na jina la pili linalotengeneza jumlatul khabaria, hiya alhukmu. Kitaalamu tunatazama hukumu yake ni nini. Katika watu wa fani ya mantiki tunatazama hukumu ni nini. Ala almunakh tunaona hukumu ya hiyo mkoa abi annahu harun, ya kwamba ndio unaonasibishwa na joto katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza sasa ilmu tasdiq kwa mujibu wa watu wa fani ya mantiq wanasema ni nini? Anasema i'tiqaduna bisihhati hadha alhukmi, kule kukubali kwetu au kuitakidi kwetu, kuamini kwetu, bisihhati hadha alhukmi, kwa kusihi kwa hukumu hii ya kwamba mkoa una joto, au adami sihati, au kukosekana kule kuwa na joto au kusihi kwa jambo hilo, huwa tasdiq. Katika ilmu ya mantiki tunasema ndiyo tasdiki yenyewe. Nikisema mkoa una joto, sasa hukumu yake ni nini? Sasa hukumu, famajalu tasdiq idhan huwa alhukmu biwujudi shay'in, basi majal, njia ya ilmu inaitwa tasdiqi katika ilmu hii ya mantiki. Idhan huwa alhukmu, ni hukumu biwujudi shay'in, kwa kule kupatikana kwa ilo joto lenyewe au kupatikana kwa kitu au kupatikana kwa faida katika kitabu ambacho tunasema alkitabu mufid, au alhukmi biadami wujudihi, au ile hukumu ambayo tunasema kwamba si yenye joto, si chenye faida, alkitabu la tufid, kitabu hakina faida. Katika hali za namna hiyo, kitaalamu tunasema kule kukubali au kukataa huwa tasdiq. Kitaalamu ndio ilmu tasdiqi katika ilmu ya fani ya mantiki. Kwa hiyo linapokuja neno lazima kwa tuangalie musnad ilaihi yuko wapi, tumwangalie musnad yuko wapi, alafu tupate hukum baina almusnad walmusnad ilaihi. Ile hukum tunayopata huwa tasdiq, ndio ilmu inayoitwa at-tasdiq katika masala mazima ya ilmu ya fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maandishi yote haya ambayo unaona tumeandika hapa ni kwa sababu ya neno moja tu, at-tasdiq. Na tasdiqu yenyewe tutakuja kuiona mbele, itakuja tasdiqu daruri na tasdiqu nadhari. Kitaalamu tutakuja kuiona katika mazingira kama haya. Kwa hiyo unapotuambia Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, kasema kitu kadha kadha kadha, tunachokitazama tunatazama jumla yenyewe. Baada ya kutazama kama itakuwa imekaa mfano wa hii alkitabu mufidun, kitabu ni chenye kuleta faida. Tunachotazama tunaangalia musnadun ilaihi ni mubtada huyu, au kitabun musnadun ni mufidun. Sasa hapa katikati kunazaliwa nini? Kile kinachozaliwa baina ya katikati ya hapa ndio ilmu tasdiqi. Ilmu tasdiqi nini? Alhukmu bi anna alkitaba mufidun, yani hukumu ni kwamba kitabu chenye kinaleta faida. Ile hukumu kitaalamu ndiyo tunaita ilmu tasdiq katika fani ya ilmu ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, tuende sambamba katika darasa zinazokuja. Hapa ndo tunaanza ladha yenyewe biidhnillah. Utaona utamu wa hali ya aina yake tutapoanza tasawur daruri, tasawur nadhari, tasdiqun daruri, tasdiqun nadhari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaona ladha, alafu tutaweka mifano ya aya hapa na baadhi ya hadithi za Bwana Mtume, alafu tutazichambua kwa mujibu wa fani ya mantiq. Tutaona mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darasa zetu, mazuri yanaendelea biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah, wanafunzi wenzangu, mnaona tumepata faida. Hii ndiyo fani ya mantiki na hii ndiyo ladha yake katika fani ambazo ni aladhu, miongoni mwa fani ambazo ni aladhu wallahi, na fani ya mantiki. Na hii ni fani ambayo walimu wake ni wachache mno kwa sasa. Umpata mwalimu ambaye anaweza kuifundisha ifani kwa namna yake.
Ni wachache mno. Lakini sio tu tafsiri, mwalimu mpate mwalimu ambaye atatoa mfano, atafundisha na atafanya uchambuzi kama ambavyo shekhe amekuwa akifanya. Lakini bila wasiwasi nikwambie kwamba haya mambo yote ambayo tunayasoma, mbali na kuyatolea mifano hii, shekhe ataingiza katika aya ili tuweze kuona aya imetumika vipi, ataingiza kwenye hadithi, tutaona kimoja kimoja kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kwa nilichojifunza hapa katika somo hili leo kubwa zaidi, utaona mambo mazuri ambayo tumeyasoma hapo ni katika utofautishaji wa wale ambao wanafunzi wenzangu na mimi ambao tumesoma nahau. Mtaona shehe akifundisha nahau atafundisha hapa, atasema almunakhu harun, sawa sawa kabisa na albustanu jamilu, vinafanana. Lakini tungesema albustanu ismu mubtada, jamilu khabar mubtada, lakini hapa kwenye nani, kwenye mantiki Sheikh ametufundisha hapa almunakhu ni musnadun ilayhi, harun ni musnad.
Musnadun ilayhi.
Asa min baina ya musnad ilayhi wa musnad fi mahal mutawasit inakuja hukumu ambapo ni at-tasdiq. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wallahi shekhe, tunazidi kupata faida kubwa. Na unaona hii kitu shekhe, tunakusubiri hapa. Mimi nataka ladha ziko hapa chini hapa kwenye ad-daruriyu na an-nadhri. Hapa ndio kwenye mambo matamtamu, watu wakae mkao mzuri, mkao wa kuweza kufahamu mambo makubwa. Hii ndio mantiki, na wallahi ina kazi kubwa sana. Hata kuna baadhi ya aya, mfano kuna aya ilisema intansurullaha yansurukum, imesumbua watu hii aya, mkimnusuru Mungu naye atawanusuruni.
Yangu atakunus.
Hii aya imeleta shida mno, lakini kwenye mantiki shekhi akija kuanza kuzama kwa mujibu wa mwenyewe anasema hapa umo, akiingia ndio tutasikia raha. Nikwambie tu, tukutane katika fani inayofuata. Fani gani shekhi wangu?
Tunakwenda katika ulumul Quran.
Ulumul Quran ndiyo fani ambayo inayofuata. Kaa tayari kuvuna taaluma hiyo. Wa ila alhamdu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.